Not make life so difficult for everybody.
Kwingineko, washikadau katika sekta ya mazingira wanatoa wito kwa vijana sehemu ya Mpeketoni, kaunti ya Lamu, kushiriki kikamilifu katika jitihada za kuhifadhi mazingira, wakisema kuwa ushirikishwaji wa vijana ni nguzo muhimu ili kuhakikisha maendeleo endelevu na ustawi wa jamii. Wito huu ulitolewa wakati wa hafla ya upanzi wa mikoko ambapo viongozi wa jamii, wanaharakati wa mazingira pamoja na wanajamii walikusanyika kuhifadhi mazingira yao. Washikadau hao pia wamesisitiza umuhimu wa kuwashirikisha vijana katika shughuli za uhifadhi wa mazingira na michezo. Washikadau hao walielezea faida za kiuchumi zinazotokana na uhifadhi wa mazingira, wakisema kuwa mazingira yaliyohifadhiwa yana uwezo wa kuvutia watalii ambao wataboresha uchumi.
Ni kuhakikisha kwamba tuko na mazingira endelevu na maisha ya mwananchi anayeishi maeneo haya pia imeinuka. Basi tunapopanda miti leo, siku ya leo, na leo tunapanda miti ya mikoko ipatayo zaidi ya 5,000, tuna hakika ya kwamba maendeleo yatainuka, yataendelea kuboreka, na pia hata maisha ya mwananchi anayeishi sehemu hizi yataendelea kuinuka.
Unajua wachezaji wa raga ni watu wakubwa sana, wako na nidhamu na ile nguvu zao. Kando na kucheza raga, tunaambia kwamba ni vizuri washiriki katika upanzi wa miti. Katika presidential bid ya 15 billion trees, pia sisi tuna participate na tunahakikisha kwamba tunatumia nguvu zetu vizuri na tunahakikisha kwamba the sport tourism pia inaweza kuwa promoted.
Tukiambia vijana waje wapande mikoko alafu wakuze talanta zao, ni ku make sure that we have responsible youth. We are not just playing. We play, we plant, we conserve and we find the economic benefits from what we are doing.
Tukiwa bado maeneo hayo, ni kwamba wakazi